Anasema ninakwenda moja kwa moja na sirudi, ila nitatuma msaidizi atakayekuja. Sura zao zikakunjamana, wakafadhaika, kwa sababu sasa mtaani huyu jamaa ndo alikuwa mbabe wetu. Tukifika samaki wanatokea, mikate kama yote. Na walijua mimi Petro, walijua nimeacha kazi ya uvuvi kwa sababu namfuata mdogo. Alafu mdogo leo tumekaa naye tu kidogo dogo, anatuaga, anasema anaenda wapi? Huku mtaani kuna maisha gani? Zebedayo, hebu tuongee vizuri bana, tunaanzia wapi sasa hivi? Sasa tuame kitengo tukavue samaki mbali kuliko pale tulipokuwa tunavua, maana mwanangu, aibu itakayotukuta sio ya nchi hii. Na ndicho alichokifanya Yesu alipoondoka, walienda kuvua samaki kwa sababu tumaini lilipotea. Mtu anayefadhaika moyo haoni tumaini tena. Yesu anajua ili uwe mshindi ni lazima moyo wako uwe na amani. Ndio Yesu anasema amani ninayowapa mimi sio kama ya ulimwengu, maana ile ya ulimwengu ni ya muda kitambo, ile ya ulimwengu ni kwa sababu ya matukio. Kuna mwingine alikuwa hana nyumba, akipata nyumba anajisikia amani kwa siku mbili, alafu wachawi wakija kumkaba anarudi tena kuomba maombi. Hiyo sio amani tunayoisemea, lakini Yesu anasema amani ninayowapa mimi sio kama ya ulimwengu, kwa sababu aina ya amani ya Kristo ni ya moyo, inatengeneza hisia zako zimlingane Mungu, inatengeneza mawazo yako yaende sawa na Mungu anavyotaka, inatengeneza muonekano wako. Wakati wengine wanasema hatuna fedha, na wewe ni kweli hauna fedha, lakini kwa sababu ya amani ya Kristo iliyoko ndani yako unaona mambo yote yanawezekana. Ndio saa ile unaweza kujitutumua ukasema nayaweza yote katika yeye anayenitia nguvu, kwa sababu amani ulionayo si kama ya ulimwengu. Unaweza ukawa na bebi wako, mnaelewana dakika mbili, kigeuka tu ukirudi saa ya tatu, nilikwambiaje? Yesu alishasema duniani mnayo, na huyo bebi wako naye ni dhiki yako. Haleluya! Lakini iko amani Bwana. Saa ile mambo hayaeleweki, wewe uchanganyikiwi. Saa ile mambo hayaendi, wewe uko stable, umetulia, kwa sababu unajua si mimi tena ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. Unakuwa kama Daudi alivyosema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Huyo ni mtu mwenye akili sana. Hebu angalie mwenzako, mwambie safisha akili, safisha akili, safisha akili. Mwambie hapo, mnongoneze, usiseme kwa nguvu, mwambie acha hasira za kijinga, mwambie acha hasira za kijinga, acha kuvunja vunja vitu ovyo ovyo. Kuna wengine walitumbukiza simu zao kwenye ndoo kwa sababu ya hasira. Kuna wengine wamebamiza simu ukutani. Hii simu ndio inakuponza Mama Fatuma. Wakati unafanya kile kitendo tunakuangalia, tunaona chizi huyu alitakiwa aweko Milembe. Mwambie mwenzako, wewe sio wa Milembe, wewe ni wa nyumba ya Mungu. Haleluya! Na huku wanakaa wenye amani. Biblia inasema wana amani tele waipendao sheria ya Bwana, wala hakuna la kuwakwaza. Haleluya! Moyoni, moyoni nimempata Yesu. Moyoni, sema moyoni, moyoni mwangu, yeah. Na furaha moyoni mwangu nimempata Yesu moyoni.
Wangapi wana raha kama mimi? Haleluya! Hey! Sasa nataka nikufundishe namna ya kuwa na utulivu wa moyo. Tuko tayari? Nataka leo ujue, uondoke namna ya kuwa na utulivu. Nimekwambia duniani mnayo. Sasa dhiki sio issue. Issue ni namna gani una overcome hiyo dhiki. Tuko sawa? Sasa duniani tunayo dhiki. Sasa namna gani tuta overcome? Twende. Namna ya kwanza, jifunze kuwaza chanya. Positive thinking. Ufikiri chanya. Wafilipi 4:8 iko pale unaiona. Anasema hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya heshima, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi. Mmesikia mambo hayo? Hebu tusome wote. Hatimaye ndugu zangu, mambo yote yaliyo mbona msemi ni ya kweli, yaliyo ya kweli, namba 1. Hey, namba 2, yenye heshima, wengine ni sifa njema. Yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini mambo hayo. Wewe unatafakari nini? Kuna watu wako bize kutafakari uongo. Bwana, unajua fulani kilichomkuta juzi? Baba, ile ni shida, ni shida ya mjini, ni shida ya mjini. Sasa Biblia inasema yoyote yaliyo kweli, manake kweli yako wewe ni neno la Mungu. All the time lazima ujifunze kutafakari iliyo nini kweli. Sema amina. Lakini anakuja anasema yeyote yaliyo yenye heshima. Kule anasema yenye heshima, sawa. Yoyote yaliyo na nini? Ya heshima. Mara ngapi unawaza vitu vyenye heshima, mheshimiwa? Oh. Anasema yote yenye haki. Kuna watu hapa wanawaza kupiga sijui kuiba, sijui kufanyaje, kupiga sound, kufanyaje, ya yoyote yaliyo ya haki, lakini yaliyo safi. Hii ndio maana ya positive mind, kufikiri chanya. Ukikaa usiwaze matatizo yaliyokusibu. Huwa hatuwazi matatizo. Mtu anayefikiri positive ni mtu ambaye anawaza solutions, anawaza njia namna gani ya kutatua kile ambacho kimemtokea. Halo? Ni mtu anayewaza namna ya kuovercome, sio namna alivyoshindwa. Unajua, unaweza ukaanza kuwaza ili nundu ndio nimepigwa hivi. Kuna nundu kweli, wote tukija tuseme, mtumishi vipi hilo nundu lipo sawa. Sasa angalia mtu anayewaza chanya. Wewe unaweza ukaanza kuwaza negative kwa kusema ili nundu ndo litaniua, maskini hivi, sijui kama kwenye fuvu la kichwa huko ili nundu halijafika, na linavyouma nahisi mifupa yote imekatika huko ndani, ili fuvu hili jinsi nilivyopigwa ile konde na baba nani, yani hivi mimi si nimekufa kabisa, mimi si nimeisha. Wangapi wameshawahi kupata ajali afu wakahisi wamekufa? Mimi nilishawahi. Yani moyo unakwambia wewe tena, yani na nyimbo zinaimba tuonane paradiso, tuonane paradiso, tuonane paradiso, kumbe bado huko Kongowe. Unaweza ukafa kabla ya kufa. Sijui naongea na watu hapa. Unaweza ukafa kabla ya kufa kwa sababu ya kufikiri. Biblia inasema mtu ajionavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Maana yake ukiwaza kufa kufa utakufa.
Kama unabisha, anza leo. Ukikaa tu unakumbushwa jeneza. Na shetani alipomjinga, unashangaa mtu kalibeba kwenye bodaboda, anapeleka, anamwaishia mtu tumbi. Sasa kwa nini mimi ninaona majeneza tu? Nafunga siku 21. Rakaba yakata yekekeke. Baba ukinichukua nifike kwako, malaika wanipokee. Yaani umeshajiwekea mazingira ya kuondoka. Kwa hiyo hata ukija hapa tukisema ni muda wa ushuhuda, Bwana asifiwe. Mbinguni kwa Baba. Mbinguni jamani kwa Baba. Wewe mbinguni kwa Baba saa ngapi? Kwa sababu akili yako inawaza kufanya nini? Kufa. Mwambie mwenzako kataa mauti kwa jina la Yesu. Lakini vile vile kataa umaskini kwa jina la Yesu. Kwa sababu usipowaza chanya. Kuna wengine wanasema sisi ndo tumeokoka, sisi ndo watumishi wa Mungu, ndio hivi tulivyo. Hivi tulivyo. Jumapili nilikwambia kuna watu wanasema chukua vyote unibakishie nani? Hiyo nayo ni ugonjwa. Akili inakuwa inaumwa. Hiyo ni mental health challenge. Akili yako inakuwa fupi. Kwa ukiwaza utajiri vile vile utakuwa nini? Si kama mnanielewa pale mchungaji wenu ninachokisema. Ukiwaza utajiri unakuwa tajiri. Mimi nilishaacha kuwaza umaskini na sitawaza. Mtajijua mtakaposema si wazi. Mimi nimezaliwa kuna funza. Umeona miguu yangu ilivyopinda? Wenzangu wote miguu yenu mnatembea hivi imenyooka. Mimi ya kwangu imeenda kulia na kushoto. Funza. Alafu tena niwaze umaskini. Haiwezekani. Positive thinking. Unataka amani ya moyo? Waza yaliyo juu. Kristo aliko, yuko wapi? Juu, ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Hakuna funza, hakuna viroboto, hakuna kulala njaa, hakuna huzuni. Kule aliko ni kukamilifu. Kwanza